Yupi? Nani niambie?
Morris. Nakwambia tuame. Tuame. Mimi nilikuwa sitaki niwagombanishe wewe na ndugu zako, ndo maana nilikuwa nang'ang'ania tuondoke hapa.
Usijali, nitajua cha kufanya, sawa? Usilie. Bwana, kwanza samahani kwanza kwa usumbufu ndugu yangu. Unajua ndugu yangu, mimi kuna kipindi nakuwa kuwa hivi, kuna utoto fulani nilipitia, sawa, lakini sikupitiliza kiwango, nilikuwa nafanya kwa kiasi, lakini alilolifanya brother limezidi. Alilolifanya brother limezidi, kwa sababu nimetafakari mpaka nimeshindwa.
Amefanya nini sasa? Sielewi yani. Kitu gani hicho amekifanya?
Brother anataka kutembea na shemeji yake kweli?
We,
Anatoka anaenda kumlazimisha mke wangu, yani anamtaka mke wangu kweli? Wewe anamtaka wewe, yeye kumtaka mke wangu kweli?
we usiniambie.
Au haya matani ambayo tunataniana, sijui mke wetu ndio kwa yeye ndo amefanya kwa amechukulia kwa. Kwa mimi nimeolea nyinyi sasa.
Unajua mimi simuelewi. Ndio maana alikuwa pale anang'ang'ania kwamba oh, mzigo ni upeleke mimi, mzigo ni upeleke mimi. Mimi nikasema mimi nipeleke sasa, wewe mkubwa mzima unapelekaje? Nipeleke mimi, kang'ang'ania yeye. Kumbe kuna vitu vingine atakwenda kuvifanya.
Mzigo gani kwa?
Si ile hela ile, si jana ile hela ile.
Ah, hamna, ni leo asubuhi.
Ni leo asubuhi au zee ndio hiyo.
Ni leo asubuhi.
Nikaona umba anang'ang'ania sana. Mimi kikweli kimeniuma, na hili jambo lazima tulikalie kikao. Haiwezekani, tabia hii ni tabia mbaya.
Bwana ngoja, mimi sikai kikao na mtu. Sawa, mimi sikai kikao na mtu kwa sababu mimi tu nikwambie kweli. Sawa, ili mimi limeniuma. Na ninalo yani. Hivi hili limeniuma ninalo. Ongea naye vizuri. Mimi sitoelewa kwamba yeye ni mkubwa au yeye vipi au yeye ni nani au ni nani. Nitakuja nivunje. Ya nitakuja nivunje ule usio wa mzee Radi. Mimi ndo nakwambia. Bora tufarakane, kila mtu afe kivyake, lakini huwezi kugusa familia yangu.
Usifikie huko. Usifikie huko.
Sasa yule mimi ni mke wangu.
Sawa, na ndio maana tupo.
Unamlazimishaje mke wangu mimi eti nataka kumuingilia mke wangu? Yaani mke wangu muingilie. Tufanye wewe ndio umeoa sasa. Kwamba mimi nije nile chakula, nile kila kitu kwa mkeo, si ndio maana yake? Yaani kila kitu ninachotaka nipate kwa mke wako.
Kwanza ninachoshukuru ndugu yangu una busara. Laiti ningekuwa mimi, yani zingepigika hapa. Yani zingepigika mpaka mzee Ladi angefufuka. Zingepigika. Ila sasa sisi ni familia, hivyo ni vitu vya kukaa kikao tukayamaliza.
Mimi sikai kikao, mimi sikai kikao. Zungumza naye, mimi nimekuita wewe nikwambie, kaa naye chini, zungumza naye. Mimi sitaki kukaa kikao, sitaki kufanya chochote. Unafikiri yeye ataniangalia, mimi nitamwangaliaje mimi? Mwisho wa siku unashangaa unaruka kichwa unamtandika mtu chali kufungwa tena. Sitaki hicho kitu. Kaa naye, zungumza naye, malizana naye wewe mwenyewe. Mimi bwana nimekuambia kwa sababu hiyo, nimekuitia hilo. Malizana naye wewe. Hilo bwana mimi sirudii.
Njoo sogea. Lazima uchoke.
Kwa kipi? Mimi nimechoka na safari zangu.
Sijategemea hata siku moja. Kwa sababu kile kitu unajua wewe. Sasa kwani wewe umemwambia dogo? Dogo mimi anipishage tangu mimi namjua makozi yake, mimi nikae sehemu dogo anapita anakula kabisa ngumu, anapita anapita. Ananitolea mimi jicho, jicho kabisa linaashiria ubaya. Wewe utakuwa umemwambia lile jambo.
Jambo gani? Mimi najua jambo.
Mimi nikiwa naongea sitaki uniletee dharau. Mimi naongea unaletea dharau mimi nani yako?
Sawa blaza, sasa
Wewe ndio umeniona mimi natoka siku zile kule. Umemwambia dogo kwa sababu dogo anapita ananilia mimi ngumu, ananikata mimi jicho baya.
Sasa mimi nimekuona unatoka ndio, lakini sijui ulichokifanya huko.
Ndio umeniona nilipokuwa natoka ndani kwa shemeji nikakwambia nimetoka kukaza kitanda. Wewe ndio umeniona.
Kwani kuna kitu gani umekifanya? Mimi nimeambia umekaza kitanda basi mimi nimemaliza. Huyo uliofanya nayo huko sasa. Huyo uliofanya nayo ndio aliyomwambia. Mimi mwenyewe kaniambia habari hizo.
Fanya naye nini?
Sasa mimi nikwambie tu taarifa ndugu yangu. Mimi kaniambia jana, kanifuata. Kaniambia yote uliyofanya mle ndani. Ila mimi nilikukaushia tu. Sikukwambia. Ila tabia hiyo ni mbaya. Yaani katika mimi sikutegemea mtu mzima kama wewe na mindevu hii ukafanya tabia kama hii. Hivyo ujisikia aibu? Hizi ndevu umepewa za nini sasa? Na kuchunga sasa hivi atakiwa nikuchunge wewe, nikuchunge. Kumbe ulikuwa una lako jambo. Wewe ndio wakuchungwa, sio mimi. Kati yangu mimi na wewe nani achungwe? Wewe wakwenda kumlazimisha shemeji yako wewe?
Wewe unajua unaongea vitu ambavyo havipo. Wewe na wale kwambia vitu unavyoongea vipo.
Sasa mimi nikwambie tu, mke wake ndo kamwambia ulichokuwa unakifanya wewe. Kamwambia.
Wewe ndo una mambo ya kike umeanza kutunga tunga hayo maneno umemwambia dogo.
Wewe unataka mimi nikwambie nini? Kwani mimi ulichokifanya kwa mimi nilikuwepo?
Mimi mbona sikusema siku hiyo ulivyokuwa unamchungulia pale hadi unatingisha hivi viguu.
Hujaelewa, mimi hajaniona. Yaani mimi shemeji hajaniona. Ila wewe umemfuata ndani kakuona. Yaani wewe kile kitu ulichokipata mle kamwambia mme wake. Mimi kaniambia jana, kanilalamikia sana. Na mimi sikutegemea baba mwenye mindevu kama wewe ukafanya vitu kama hivyo. Wewe si kaka mkubwa kabisa wewe, wa kufanya mambo kama kutembea na shemeji yako wewe. Wa kutembea na shemeji yako.
Wewe unanifundisha mimi maisha, unanielekeza tabia, wewe lazi itakuhusu mpumbavu.
Tabia mbaya hiyo.
Toka.
Nikuchunge, nikuchunge, kumbe mwenyewe mshenzi kabisa. Sikutegemea kabisa. Kaniwahi. Umependeza.
Asante.
Lakini shemu mimi si bora ningekulia hapa kuliko kwenda kusumbuka huko kote huko. Wakati sehemu ipo hapo.
We kula tu hata hapo.
Sasa hapa hali ya hewa tena tunajua. Eh? Shemu.
Umefuata nini?
Chumvi.
Chumvi?
Unajua chumvi ndogo shemeji.
We vipi? Ndio mpaka chumbani.
Shemeji. Unajua
Wewe bwana shemeji nini? Toka. Toka.
Wasisikie.
Mbona uko hivyo? We vipi? Toka, toka shemeji, mbona unakuwa hivyo?